Mlolongo wa watu ulishuhudiwa katika vituo tofauti vya kupigia kura kwenye mchujo wa chama cha UDA leo hii, ila tukio hilo la mchujo ulichelewa kuanza mapema kwa sababu zisizoeleweka. Tulijaribu juu chini kutaka kujua kwa nini shughuli hizo zilicheleweshwa, ila hatukupata jawabu kutoka kwa Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, ila tu ni bwana mmoja ndiye aliyetupa taswira na kutuchorea mahali waliko IEBC.
Lakini tumepata fununu kwa kwamba ballot ndio imechelewa na wako njiani, washafika, wako Kisauni, na eneo ni kubwa, lazima ende kila mahali, na sisi hivi sasa tunasubiri.
Wengi tuliozungumza nao walilalamika kuwa walifika mapema vituo vya kupigia kura mwendo wa saa 12 asubuhi, ila IEBC wakaja kuchelewa mwendo wa saa 5 asubuhi.
Hapa saa 12 mimi niko hapa, lakini hawa wenye kunini wamechelewa, wameingia saa hii, lakini watu wamerauka sana hapa.
Naitwa Mwanakombo, nakuja hapa tokea saa 12. Tukiangalia watu ndio IEBC waja saa hii. Na huko tumeamua tuje tupige kura tupate kutoka mapema, kitu ka saa 3 tushatoka tuenda kufanya kazi zetu.
Nimefika hapa mwendo wa saa 12 toka asubuhi. Tulipowasili bado ilikuwa mipango ya kupiga kura haijaanza. Niko hapa lakini bado sijapiga kura.
Mimi nimefika hapa kituoni kuanzia saa 1 kamili, mimi niko hapa, lakini ni katika pirika pirika za hapa na pale ndo zaitwaje hizi ninaweza kupigia kura zilichelewa kufika, ndo saa hii tuko kwenye laini tunataka tupige kura.
Tukiachana na hilo kuchelewa kwa IEBC, taharuki iliweza kushuhudiwa katika kituo kimoja cha Kadongo ambako wafuasi wa Farid ambaye ni mmoja wa waniaji kiti hicho kukataa kupiga kura wakidai kwamba kuna njama zilowekwa ili Farid ashindwe katika mchujo huo. Yalotendeka hapa ni mwenye nguvu mpishe. Tukiachana na vita hivyo, ikiwemo mpiga kura mmoja alikashifu tendo la IEBC kuchelewa na akadai kwamba jina lake haliko kwenye rejista ya wapiga kura na yeye ni mmojawapo wa wafuasi wa chama cha UDA na alijisajili kama mpiga kura.
Nimekuja hapa saa 12. Kitu ya kushangaza, IEBC wametepetea, wameanza kituo kufungua saa 4. Ya tatu, mimi jina langu nimeangalia katika register hakuna na ina kitambulisho. Itakuwaje? Na nimekuja kuvote. Mimi member wa UDA, namba niliregister mwanzo. Wakati ule watu walianza na ikaenda katika system kuangalia jina langu liko. Mara ya kwanza ikakuta jina hakuna. Nikarudi tena ikajiandikisha mara ya pili. Ikapata jina langu likatengenezwa. Nikarudi tena kaangalia ikakuta niko kwa system. Itakuwaje leo nimekuja kuvote na jina langu hakuna? Na mimi watu 10, kuna watu 10 ambao wameenda pale majina yao wametoa vitambulisho lakini majina yao katika register hakuna ya IEBC.
Mchujo wa chama cha UDA leo hii umeweza kufanyika. Taharuki nayo imeweza kushuhudiwa katika vituo tofauti, nao wapiga kura wakilalamika kwamba IEBC imeweza kuchelewesha shughuli hiyo. David Pastaward, Boss TV, Kisauni, Mombasa.